Usa nawe Mana, turagushimiye kuri igitondo ciza. Niwe wemeye ko tuvyuka Mana, utugirira neza, mbese utugeza ngaha mu ngoro yawe kugira ngo tuze gushima izina ryawe, kuko ni izina rihambaye kandi ni izina riruta ayandi mazina yose. Urakoze Mana nziza, we waremye isi n'ijuru, atawuhwanye nawe kandi nawe usa nawe. Turagushimye Mana, wowe uvyagiye ahera mu ijuru, kukungene Mana utugirira neza, kukungene Mana uduha imbabazi. Reka tugushimire kubw'urukundo wadukunze Mana, urukundo rutagira akagero Mana, uremera utanga umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo Mana, umutanga ku bwacu kugira ngo twebwe Mana tuboshobore guharirwa bya byaha twari twarakoze. Mana ry'amaraso Mana yavuye, reka twose adutunganye muri uno mwanya, kuko Mana ijambo ryawe riratubwira ngo naho ibyaha byacu byoba bitukura tukutuku, amaraso ya Yesu Kristo yonyine afite ububasha bwo kutweza natwe tukera nka shelegi. Urakoze rero Mana, turisaba imbabazi. Hama Mana uravuze ngo batatu babiri aho baza bakoraniye mu izina ryawe Mana, turasabye kugira ngo Mpwemu Yera bane nacu Mana. Tukweretse umwanya tugiye kumara ngaha rero Mana, turabomoje imigabo n'imigambi ya Satani Mana, impwemu mizoza kutuvangira muri ano mwanya turabibomoje mu izina rya Yesu. Turahamagaje Mpwemu Yera bane nacu, abamarayika Mana bawe bazitirire kino kibanza tugiye kuba mu Mana uzobukoze. Reka Mana dushire mu biganza byawe abari kuri porogaramu no munsi. Reka Mana umurongozi w'ino porogaramu turamushyize mu biganza byawe, mbese n'ubuza kuvuga ijambo ryawe turamusize mu biganza byawe. Abaririmbyi Mana turabasize mu biganza byawe, baze kurongorwa nawe Mpwemu Yera Mana, bagendere Mana uzobukoze. Ibisigaye kugomba ni ukwawe. Reka tubane ngaha Mana, tuzi ko uri kumwe nacu, utangurane nacu kandi uherezanye nacu Mana uzobukoze. Ni mu rya zina ryawe ryera muri twizeye, amen.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndabaramukije mu izina rya Yesu.
Nawasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Kandi tubahaye kaze mu ngoro y'Imana uno munsi.
Tena nakaribisha katika nyumba ya Bwana katika siku ya leo.
Ni bande banezerewe kuba hano?
Na ambao wanafuraha katika kwa nyumba ya Bwana.
Imana ishimwe cyane. Uno munsi ni umunsi mwiza, kandi umunsi w'agaciro.
Amen. Hii ni siku njema, tena siku ya thamani.
Kandi ku batabizi, dufise amiga abiri uno munsi.
Au watu ambao hujui, na tuna ibada mbili siku.
Rero tuza gukora tujana n'umwanya.
Tutembea tukitembea na wakati na muda.
Kubw'ivyo reka nsabe ishengero rihaguruke, hanyuma nce nsaba n'abarinzi bo ku ngoma bashike imbere
Sasa naomba kanisa lisimame na waimbaji wa nyimbo za kitabu wafike hapa mbele.
kugira ngo turirimbe indirimbo za rusange.
Tuje tuimbe nyimbo za kitabu.
Tuguma turirimbe indirimbo y'ikirundi 121,
Tutaenda kuimba nyimbo ya Kirundi 121.
121, 121.
121.
Bivuga ngo kera kera mu bugingo bwanje
Nasema tazamani katika wokovu wangu nilikuwa
narahindagurika. 121.
121.
Kera mu bugingo, kera mu bugingo bwanje Murakoze cyane abaririmbyi bo ku ngoma.
Asante sana ambao katika ngoma.
Imana ibahezagire cyane.
Mungu awabariki sana.
Tugeze mu mwanya wo kubandanya twumva indirimbo
Tunaendelea kwa wakati kusikiza tena nyimbo za Mungu na habari njema.
z'Imana n'ubutumwa bwiza. Tugomba duhe kaze aba baririmbyi bakurikira.
Tunataka kukaribisha waimbaji ambao wanafuatia.
Abana bato baraduha ururimbo rumwe, hanyuma himbaza ikikurikira n'ururimbo rumwe.
Watoto wadogo tupata nyimbo moja, afu imbazi nafuata na nyimbo moja.
Kaze, Imana ibahezagire.
Karibu, Mungu awabariki.
Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Msalaba wa Yesu, msalaba umeniokoa dhambi. Haleluya. Umeniokoa dhambi. Haleluya. Umeniokoa dhambi. Haleluya. Haleluya.
Imana yakunze abari mu isi cyane, yatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Imana yakunze abari mu isi cyane, yatumye itanga umwana w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka. Tumushimire kubyo yakoze, yadupfiriye ku musaraba, umugabo w'abagabo. Tumushimire kubyo yakoze, yadupfiriye ku musaraba, umugabo w'abagabo. Abizeye Yesu ntateka bazacirwaho, bazahora mu munezero w'iteka, bazahimbaza Yesu iteka mu ijuru. Abizeye Yesu ntateka bazacirwaho, bazahora mu munezero w'iteka, bazahimbaza Yesu iteka mu ijuru. Tumushimire kubyo yakoze, yadupfiriye ku musaraba, umugabo w'abagabo. Tumushimire kubyo yakoze, yadupfiriye ku musaraba, umugabo w'abagabo.
Imana ishimwe. Murakoze korali Himbaza hamwe n'abana bato.
Asante sana kwa Himbaza pamoja na watoto.
Muririmbiye Imana neza.
Mmemwimbia Mungu vizuri.
Haleluya.
Amen.
Reka dusabe Pastor Jean Paul ahaguruke ahari kugira ngo aramutse ishengero.
Acha tumuombe Pastor Jean Paul aje mahali ambapo hapo asalimie kanisa.
Imana ishimwe.
Amen.
Imana ishimwe, ishengero ry'Imana.
Amen.
Ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo.
Na wasalimu kwa Yesu Kristo.
Amahoro y'Imana abane na mwebwe kandi abane n'abakozi b'Imana, adusange ngaha twese.
Amani ya Bwana kwa sisi sote. Na watumishi wa Mungu tukutane mahali hapa sisi sote.
Amina. Murakoze.
Amen.
Amina. Ariko agihagurutse dusabe na Mama Alex ahaguruke, kuko ndamubwiye ahaguruke ni nkaho mbambwiye na Mama Alex ahaguruke nawe nyene aramutse ishengero.
Akiwa na shima Mama Alexia Shima.
Uhuru wa Yesu.
Wa milele.
Nawasalimia katika jina la Yesu.
Amen.
None tugire ntigashengero
Nibasayangane muri Yesu Kristo.
kandi
Nibasayangane muri Yesu Kristo.
irindi rimwe.
Nibasayangane muri Yesu Kristo.
Amina. Reka dusabe acakoresha uwo mwanya atwakira abandi bakozi.
Ama tutashuka muda akaribisha wengine.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Duhaguruke dukomere amashyi Imana yacu, duhaguruke dukomere amashyi Imana yacu.
Tume tumpe Mungu makofi yetu. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Basi tudataye umwanya, reka dusabe mutama wacu aramutse ishengero.
Kabla tujakawia tume mzee wetu asalimie kanisa.
Yesu ahabwe icubahiro. Imana ishimwe.
Amen. Amen.
Ndabaramukije amahoro y'Imana mwese.
Amen.
Mwaraye amahoro?
Ego.
Yego, natwe twaraye amahoro, ngira murabibona, ntaco bibaye.
Ego.
Imana ibahezagire.
Amen. Amen. Amen.
Dukora ishengero ry'Imana.
Nibasayangane muri Yesu Kristo.
Haleluya. Reka dusabe abakozi bose mu ishengero muhaguruke, abakozi bose duhaguruke, duhaguruke, abakozi bose duhaguruke.
Watumishi wote katika kanisa sote tusimame, msimame.
Na mama Alex arimo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Mungu atapewa sifa.
Reka dusabe mwarimu Dieudonné atere haleluya kubw'ishengero.
Acha tuombe mwalimu Jedenia tusali.
Ibitangura neza ikabirangiza neza.
Fiwe.
Amen.
Reka mudukundire tubaramutse gutya mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Dukora ishengero ry'Imana.
Niwasayangane muri Yesu Kristo.
Haleluya. Imana yacu ihabwe icubahiro.
Amen.
Reka tumusabe Baraka ahaguruke hari inyuma bwe. Haleluya. Baraka.
Asome Mzee Baraka kule nyuma, shimame apige haleluya.
Haleluya. Imana yacu ihabwe icubahiro.
Amen.
Amen. Dukora ishengero ry'Imana.
Nasangane muri Yesu Kristo.
Isangane muri Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Imana ibahezagire, murakoze.
Amen. Mungu awabariki, asante.
Reka duhereze umwanya mwarimu.
Tupatie muda mwalimu.
Murakoze cyane.
Amen.
Hanyuma turanezerewe kubona ba Christophe Ngoro y'Imana, ba Christine.
Asante kwa Kristo kwa.
Christine ndamubona rimwe rimwe, sometimes ndamubona irindi. Hello Christine. It's good to see you. Imana ishimwe cyane. Na ba Mama Bernard hariya a yambu cyane, mwiriwe muvyeyi, mama Mwinjiliste.
Amen.
Ni byiza kubabona mu ngoro y'Imana, Imana ibahezagire.
Amen. Vizuri kuna katika nyumba ya Bwana.
Tugeze mu mwanya w'amashikanwa.
Mungu awabariki. Nafika wakati wa kutoa sadaka.
Reka dusabe kumbura abadiyakoni
Tuombe wadiakoni
bazana ivyombo,
watutilie vyombo.
hanyuma tuce duha kaze praise and worship.
Alafu tukaribisha praise and worship.
Hanyuma abakozi b'Imana bambwiye ati mbwire praise and worship ati mwibuke ko dufise migabiro uno munsi.
Praise and worship, tuko na ibada hii siku tena.
Rero umwanya tuwukoreshe neza.
Muda tutumikishe vizuri.
Murakoze, karibu.
Amen.
Imana ishimwe. Turasabye twese duhaguruke duhimbaze Imana yacu. Amen.
I'll ask everyone to please stand up. I'll ask the kids to please stand up.
Tena kwa kuwa ni mwema, mwingi wa fadhili. Tunakushukuru tena kwa upendo wako mwingi ulionao juu yetu. Tunakushukuru Bwana kwa fadhili zako nyingi unazozidhihirisha ndani yetu Kristo. Tunasema asante, maana ni kwa neema yako tuko mahali hapa. Asante kwa kibali hichi ambacho umetupea tena siku hii ya leo. Baba, tunakushukuru. Sifa zinakustahili wewe Bwana, sifa zikurudilie wewe Yesu Kristo kwa matendo makuu unayoyatenda, maana unatenda makuu zaidi ya mawazo yetu, zaidi ya maneno yetu. Baba, tukisema tuyataje matendo yako makuu hatuwezi, kwa kuwa ni mengi. Jina lako lihimidiwe Yesu, jina lako libarikiwe Yesu, jina lako lishukuriwe Yesu. Baba uliye juu ya yote, unastahili peke yako kuabudiwa, unastahili peke yako kushukuriwa, unastahili peke yako kuheshimiwa. Wewe peke yako Bwana unastahili kuhofiwa. Hakuna mwingine kama wewe, hakuna wa kulinganishwa nawe, hakuna wa kufananishwa nawe. Peke yako likuhako hupo na utaendelea kuhapo Yesu. Wewe ni mtakatifu wa watakatifu, wewe ni mfalme wa wafalme, unatawala vitu vyote, unatenda yote sawasawa na mapenzi yako. Tazama Bwana, tunaleta matoleo ambao watu wako wameyaweka mbele zako, tunayaweka mikono yako Yesu Kristo. Baba, tazama matoleo haya ya uyatakabali Bwana, yapate kibali mbele zako Yesu, mahali ambapo wao hawawezi kusema, hata sadaka hizi ziseme Yesu. Neema yako iwafikie watu wako Bwana ambao wamekutolea mbele zako Yesu Kristo. Neema yako iwafikie Yesu. Endelea kuwajaliza, unazijua haja zao Bwana, unajua mahali ambapo wamepungukiwa Kristo. Endelea kuwajaliza tena, endelea kuwakirimia tena kwa jina lako Yesu Kristo. Iangalie kazi ya sadaka itakayoifanya. Mungu ibariki, Mungu itakase, Mungu uwe pamoja nayo, Mungu ifanyikishe. Acha uzuri wako Bwana uwe juu ya watu wako Baba, ithibitishe na kuimarisha kazi ya watu wako. Tunakuja tena mbele zako Bwana tukiwa tayari kulisikia neno lako Yesu. Baba, neno lako ndiyo uzima. Tunahitaji Yesu Kristo utufungue masikio yetu ili tuweze kusikia maneno yako yaliyo uzima, ili uzima wako uwe ndani yetu Bwana. Ufanye upya nia zetu, ufanye upya mawazo yetu kwa neno lako Bwana. Ututakase kwa neno lako, maana neno lako ndiyo kweli. Tunahitaji usituachililie Baba, utuweke huru. Ukasema tukiwa ndani yako na maneno yako yakiwa ndani yetu, ndiposa tutakuwa huru kweli kweli. Tunahitaji kwa maneno yako siku hii ya leo utuweke huru kweli kweli. Simama na mnenaji wa siku ya leo, asiyanene mawazo ya kibinadamu, acha yanene.
Cyane.
Siku nani inga ni kitu kirefu sana.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Kandi ibiba muri iyo ndwi aba ari ibintu byinshi,
Na kitu ambacho nasikia katika hiyo inga ni vitu vingi sana.
n'ibyo umuntu ahura navyo ni byinshi cyane.
Na wenye mtu anakutana navyo ni vingi sana.
Ariko tuzi ko hari ahantu h'ubuhungiro dushobora kuja
Lakini tuna imani nafasi ya ambapo unaweza kuja kujificha.
tukereka Imana ibiba byarabaye byose muri iyo ndwi.
Tunaonesha Mungu yote ambaye ametokea katika hiyo inga.
Imana ishimwe cyane. Hari abamaze iminsi basengera ibintu kanaka,
Amen. Kuna watu ambao wameweza siku walikuwa wanaombea kitu fulani na fulani.
hari abamaze iminsi bari mu bigoye,
Kuna wale ambao wameweza siku katika matatizo.
ariko tuzi ko hano hantu tuharonkera inyishu
Lakini tunajua kama hii fasi ipatie kwa jibu.
biciye mu ijambo ry'Imana.
Kutoka katika neno la Bwana.
Kubw'ibyo tugomba duhe kaze Pastor Jean Paul, ni we mukozi w'Imana agiye kutugaburira ijambo ry'Imana ry'uno munsi, ashike hano.
Tunaenda kukaribisha Pastor Jean Paul. Kuja kufundisha neno kutoka siku ya leo.
Hanyuma ndabasabe mumwumvire kandi mutege amatwi.
Naomba msikilize tena, msikie na masikio.
Ntimwumvize Jean Paul, ariko mwumvirize Imana.
Msikilize jambo lakini msikilize Yesu.
Imana ibahezagire.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimwombe mwalimu aje kutusaidia huko mbele kidogo.
Acha niombe mwalimu aje, kanisa mwalimu aje kutufasha.
Kubera yuko Sara ahagaze umwanya muremure ngaha. Haleluya. Imana yacu ihabwe icubahiro. Nongeye kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Ndanezerewe cyane rwose. Imana yangiriye neza, Imana yakugiriye neza kuba uri ngaha mu ngoro y'Imana. Rero
Mungu amekufanyia vizuri na amenifanyia vizuri kuwepo hekaluni mwa Mungu.
uyu ni umunsi Imana yatwemereye yuko dusubira gukoranira hamwe.
Hii ni siku Mungu ametukubalia tukusanyike mara nyingine tena.
Nizera yuko unezerewe kandi nanjye ndanezerewe.
Nina imani una furaha ndani ya moyo wako na mimi pia nina furaha.
Twamaze kumva ubutumwa mu buryo bw'indirimbo.
Tumekwisha kusikia ujumbe kupitia nyimbo.
Haleluya.
Amen.
Reka urwaruka rwacu bagende kuba bwumvise ubutumwa mu ahandi hantu.
Ni vizuri watoto waende wakasikie nao injili yao sehemu yao.
Hanyuma nawe usigaye ngaha ndagusabe
Na wewe ambaye umebaki hapa ni kuombe
kabisa twumve ijambo ry'Imana, twumve icyo Imana tugomba k'uyu munsi.
kweli tusikie neno la Mungu na tusikie kile Mungu anachokihitaji kwetu.
Haleluya. Indirimbo ya mbere yatanguye ni indirimbo yatubwira yuko Yesu atanga amahoro asumba ayo batanga kuri iyi si.
Wimbo wa kwanza ulikuwa ukituambia kwamba Yesu yeye ndiye hutoa amani zaidi ya amani wanadamu wanayoweza kuyatoa.
Amahoro Yesu aduha asumba ayo ngaha kuri iyi si.
Amani Yesu atupatiayo ni zaidi ya amani ya hapa duniani,
Amahoro Yesu aduha asumba mbese ibyo ubona byose ngaha kuri iyi si.
na amani Yesu atupatiayo ni zaidi ya yote uyaonayo ulimwenguni.
Haleluya. Kubw'ivyo rero nanezerewe cyane rwose kumva irya ndirimbo kenshi na kenshi iyo ngiye mu bibazo,
Nilifurahi sana kusikia wimbo ule mara nyingi niingiapo kwenye matatizo,
basi nkibuka Yesu Kristo uburyo yatubambiwe ku musaraba,
na nikikumbuka jinsi gani Yesu alitundikwa msalabani kwa ajili yetu,
basi bimpa amahoro mu mutima
ninapata amani ndani ya moyo.
yuko kuba ndi ngaha kuri iyi si ntasizweho n'iki, ntasizweho n'Imana.
Kuwepo duniani hapa nimewekwa na Mungu.
Niba nasizweho n'Imana, ni Imana nayo iri ngaha kandi.
Niliwekwa na Mungu na Mungu yuko mahali hapa.
Kubw'ivyo rero ibyo bibazo mbarimo ndacamwo,
Matatizo ninayokuwa nikiyapitia,
basi Imana ibiyabona, ibibona ziriya ngorane ndimo ndacamwo.
yeye Mungu anaona yale matatizo ninayoyapitia.
Imana yacu ihabwe icubahiro. Hanyuma rero kubera Satani wewe azana akavuyo mu mutima wawe,
Shetani huleta faraka ndani ya moyo wako, hawezi kutoa amani,
nta mahoro atanga, ariko Yesu wewe atanga amahoro mu mutima wawe.
lakini Yesu hutoa amani ndani ya moyo wako.
Haleluya. Icyo gituma rero iyo twizigiye Yesu Kristo,
Na ndio maana tumtumainiapo Yesu,
iyo twibutse yuko Yesu Kristo ari umukiza n'umutabazi wacu, tugaha twibuka yuko tutari twenyene,
tunapokumbuka kwamba Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yetu, na tunakumbuka kwamba hatuko peke yetu,
basi ubugingo bwacu buronka amahoro.
hapo uhai wetu hupata amani.
Haleluya. Iyi ndirimbo ya nyuma ivuze ngo ntundengane mukiza,
Na wimbo wa mwisho ukasema, usinipite Mwokozi.
ngo igihe urimo urafasha abandi, igihe urimo urakiza abandi bagwaye, igihe urimo uraha impano zitandukanye,
Unapowazuru watu wengine, unapowaponya watu wengine, unapowagawia karama watu wengine,
igihe urimo uratanga ibikorwa bitandukanye, nanje ntusige.
unapotoa kazi tofauti, nami pia usinipite.
Ni indirimbo ziremesha mu mutima n'amajambo y'Imana aremesha mu mitima.
Ni nyimbo zenye kufariji na kufariji mioyo yetu.
Haleluya.
Amina.
Ku batari bari ngaha ejo,
Kwa wale ambao hawakuwepo jana,
twarumvise ijambo rijanye no kugira iki nuko twogira iki twokumvira.
tulisikia neno linalohusu kwamba tuwe wasikivu.
Abari ngaha ni bangahe? Muduze amaboko abari bari ngaha.
Kwa waliokuwepo hapa ni wangapi? Mikono juu.
Haleluya. Twariho turi bangahe? Batanu.
Tulikuwepo watu watano tu,
Ariko abandi bagiye hariya muri ya ntuzenya muri ya shuri.
lakini wengine ambao walikuwepo hapo kwenye mafunzo yao kule nyuma,
Twariho turengaho, twari twashika nka 10. Haleluya.
tulikuwa karibia watu 10.
Ijambo ry'Imana ryaratubwiye, ijambo ry'Imana dusoma muri Samweli wa mbere,
Neno la Mungu lilituambia, ni neno tunalolikuta katika kitabu cha Samueli wa kwanza 15
Samweli wa mbere 15 ku murongo waho wa 22 gushika kuri 23.
mstari wake wa 20 hadi 23.
Haleluya. Ijambo rijanye no kugira iki no kumvira.
Ni neno linaloendana na kuwa msikivu.
Twabonye uburyo umwami Sawuli
Tuliona jinsi gani mfalme Sauli,
Imana yamubwiye kuza guhonya ubwoko ahantu kanaka ahonya ibintu byose.
Mungu alimwambia kwenda kuyamaliza mambo fulani sehemu na kumaliza yote yote.
Imana imubwira yuko ikintu cyose Ikintu cyose gihema akica.
Mungu alimwamuru ya kwamba chochote kinachopumua akiue.
Hanyuma ageze mwa kiriya gisagara, yagenda abona abasore beza beza, akabona abakobwa beza beza.
Alipofika kwenye mji huo, alikuwa akikutana na vijana wazuri wazuri, alikutana na mabinti wazuri wazuri.
Abo bantu ntabwo ntiyigeze abica.
Watu hao hakuweza kuwaua.
Yabona intama nziza nziza, izo ntama ntabwo yazishe.
Alikuwa akiona kondoo wanaonona, hao kondoo alikuwa hakuweza kuwaua.
Mbese n'ibindi bintu ashika no ku mwami yari yabwiwe yuko n'umwami ashobora kumwica,
Akafikia hadi kwa mfalme aliyekuwa ameambiliwa muue, naye hakuweza kumuua.
ariko ntiyamwica. Haleluya. Yanka kumvira ijwi ry'Imana, yanka kumvira iby'Imana yamutegetse.
Alishindwa kusikiliza sauti ya Mungu, alishindwa kusikiliza Mungu aliyomwamuru.
Hanyuma agize aragaruka, Imana ituma umukozi wayo Samweli, iramubwira ati agenda kumusanganira, agenda gusanganira Sawuli.
Aliporudi, Mungu akamwagiza Samueli, akamwambia nenda ukamlaki Sauli.
Hanyuma ariko Imana yari yabwiye Sawuli,
Lakini Mungu alikuwa amemwambia
yari yabwiye Samweli yuko hariho ibintu Imana irimo irumva birimo mu matwi yayo.
Samueli ya kwamba kuna vitu vinavyofanya masikio ya Mungu yasiwe na amani.
Samweli agiye gusanganira Sawuli,
Samueli alipokwenda kumlaki Sauli,
aramubwira ati Sawuli, ibyo wakoze ntabwo ari byiza.
akamwambia Sauli, uliyoyafanya sio mema.
Ati mbega wewe ibyo wakoze ni byiza?
Je, uliyoyafanya ni mema?
Haleluya.
Amen.
Imana yacu ihabwa icubahiro.
Amina.
Icyo gihe Sawuli yari yabwiye Samweli, aramubwira ati nakoze neza nk'uko Imana ibigomba.
Wakati huo Sauli alikuwa ameambia Samueli, akamwambia kwamba nimefanya vizuri na nimefanya kama Mungu atakavyo.
Ariko Imana ntabwo yari yabinezerewe na gatoya.
Lakini Mungu alikuwa hajafurahia matendo yake.
Haleluya. Samweli aramubwira ati mbega, ati kumvira ijwi ry'Imana mbega ntibisumba gutanga amashikanwa?
Samueli akamwambia, je, kusikiliza sauti ya Mungu si zaidi ya kutoa sadaka?
Haleluya. Imana yacu ihabwa icubahiro.
Amen.
Kumvira ijwi ry'Imana ni ikintu cya mbere.
Kutii sauti ya Mungu ni kitu muhimu zaidi.
Kandi abantu bose ndizera yuko abantu bose baza mu ngoro y'Imana, kandi abantu bose bizeye Imana
Na wote wanaokuja kanisani nina imani wana imani na Mungu.
bose mpwemu w'Imana arabatembera, mpwemu w'Imana aravugana nabo.
Wote Roho Mtakatifu hutumika na wao.
Haleluya. Niba mpwemu w'Imana atarimo aravugana na wewe ugiye gukora icyaha,
Na kama Roho Mtakatifu hasemi na wewe kuhusu dhambi, ujue ya kwamba moyoni mwako wewe tayari umekufa.
umenye yuko mu mutima wawe warapfuye. Haleluya. Imana yacu tugirire neza.
Amen.
Hanyuma Sawuli anezererwa nuko yazanye intama nziza nziza,
Halafu Sauli akafurahia kuwa amewaleta kondoo ambao wamenona,
anezererwa nuko yazanye inka nziza nziza,
akafurahia kuwa amewaleta ng'ombe ambao wamenona,
yuko izo ntama n'izo nka azozishira ku gicaniro cy'Imana,
na kwamba ng'ombe hao na kondoo atawaweka kwenye dhabihu ya Mungu,
Imana ikanezererwa.
na Mungu akaweze kufurahia.
Ariko ntabwo ariko byari bimeze.
Lakini haikuwa hivyo.
Imana yacu itugire neza.
Amen.
Mwibuke yuko Imana yari ifite umugambi ukomeye cyane rwose.
Mungu alikuwa na mpango mkubwa zaidi.
Umugambi yari ifite wari umugambi ukomeye cyane ku Bayisirayeli,
Mpango aliokuwa nao ulikuwa ni mpango wenye nguvu kwa wana wa Israeli,
kugira ngo Imana itume Sawuli agende kwica buriya bwoko,
ili Mungu amwagize Sauli akawaangamize wale watu, ili aweze hata kumwangamiza mfalme.
aze kwica n'umwami. Hariho intumbero Imana izi.
Mungu alikuwa na lengo fulani.
Imana yacu izi ibyo tuzokora,
Mungu wetu anayajua yale tutakayoyafanya na anajua tuliyokwisha kuyafanya.
izi n'ibyo twakoze, hari n'ibyo izi wowe utiyumvira uzokora.
Kuna mengine ambayo Mungu anayafahamu wewe utakayoyafanya,
Nicyo gituma yari yatumye umwami Sawuli kugira ngo aze gutekereza aze kwica buriya bwoko.
na ndio maana Mungu alikuwa amemwagiza Sauli akaangamize ukoo ule.
Haleluya. Hariho n'intumbero nziza ikomeye cyane rwose kubera yuko uriya mwami niwe yagarutse kubyara Hamani.
Kulikuwepo lengo zuri ambalo lilikuwa ni lenye nguvu, kwa sababu yule mfalme yeye ndiye aliyekuja kuwa mzazi wa Hamani.
Hamani yari umwe aza kurondera ubwoko bw'Imana kugira ngo abwice
Hamani aliyewatafuta watu wa Mungu ili waangamize wakati wa mzee Mordekai.
mu gihe cya Morodekayi. Haleluya. Yagomba rero gufuta, Imana yagomba gufuta burya bwoko bwose kugira ngo abana Abayisiraheli baze baronke amahoro.
Mungu alitaka kuumaliza ule ukoo ili Waisraeli wakapate amani.
Haleluya.
Kutii, kutii
Kuba ijwi ry'Imana icyo rimwe rakubwira,
sauti ya Mungu, kile linachokwambia
icyo Imana irimo irakubwira
Mungu anachokwambia ukifanya.
ugikore. Ariko amajwi yandi majwi, amajwi agutwara ahantu habi.
Lakini sauti zingine, sauti zikupelekazo sehemu mbaya.
Haleluya. Imana yacu ihabwa icubahiro.
Amen.
Abenshi biyumvira yuko bazovugana n'Imana mu buryo bw'iki, mu buryo bahure n'Imana nka burya ntuza Mose yavugana n'Imana.
Walio wengi wanafikiria kwamba wataongea na Mungu kwa njia ya Mungu kama vile Musa alivyokuwa akizungumza na Mungu.
Uzovugana n'Imana guca mu bakozi b'Imana,
Utazungumza na Mungu kupitia watumishi wa Mungu na Mungu atakutendea vyema.
kandi Imana izokugira neza. Haleluya. Imana yacu ihabwa icubahiro.
Amen.
Ntabwo ariyo yari inyigisho y'iwanje, nari ngombye gusa kugira ngo ndakwereke, ndakubwira ijambo ry'Imana ryasomwe ejo kandi ribe mu mutima wawe.
Hilo halikuwa lengo langu. Nilikuwa nataka kidogo nikurudishe kwenye mstari usikie neno lililohubiriwa jana na liwe ndani ya moyo wako.
Haleluya. Tugiye gusoma ijambo ry'Imana.
Tunakwenda kusoma neno la Mungu.
Ijambo ry'Imana tugiye gusoma ntabwo riratandukanye gatonya,
Na neno la Mungu tunalokwenda kusoma ni tofauti kidogo,
ariko n'iri ryo kubaha urishime mu mutima wawe.
lakini pia na neno hili la kutii uliweke ndani ya moyo wako.
Haleluya. Tugiye gusoma igitabo cy'Umusiguzi,
Tutasoma katika kitabu cha Mhubiri,
Umusiguzi 12 ku murongo waho wa mbere gushika ku wa kabiri.
Mhubiri 12 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Haleluya. Umusiguzi 12 ku murongo waho wa mbere gushika ku wa kabiri.
Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Haleluya.
Tunasoma kitabu cha Mhubiri sura yake ya 12 mstari wa kwanza hadi wa pili, inasema: Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Amina.
Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa giza, kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua. Amen.
Amen. Ushaka kudusomera mu Kirundi adusomere mu Kirundi,
Anayeweza kutusomea kwa Kirundi atusomee kwa Kirundi,
hanyuma namwe mudusomere mu ntunza mu Cyongereza,
na ninyi pia mtusomee kwa Kiingereza.
kugira ngo ni mirongo mikenya rwose ntabwo igoye.
Ni mistari michache sana, sio zaidi.
Mudusomere mu Kirundi
Kwa Kirundi mtusomee.
Umusiguzi 12 umurongo wa mbere n'uwa kabiri.
gushika ku
Kandi wame wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza, igihe kitarashika, aho uzovuga uti nta kikinezereza. Izuba n'umuco n'ukwezi n'inyenyeri bitaracura umwiza, kandi ibicu bitaragaruka imvura imaze guhita. Kuko ku munsi abazigamyi b'inzu bazotetemera, kandi abanyenkomezi bakabunda, abasya bagasigaho kuko babaye bake, kandi abarungurukira mu madirisha bagahuma.
Amina. Imana yacu icubahiro.
Amen.
Mu Cyongereza umuntu ashobora gusomera.
English.
Musiguzi ndibaza nta kibazo mu Kirundi.
Ecclesiastes.
Ecclesiastes chapter 12, verse 1.
Remember your Creator in the days of your youth, before the days of trouble come and the years approach. Then you will say, I find no pleasure in them. Amen.
Amina. Imana yacu ihabwe icubahiro. Murakoze cyane rwose abasomyi.
Amen. Asante sana wasomaji.
Mudusomere Itanguriro 27 ku murongo wa mbere gushika ku wa kabiri.
Mwanzo 27 mstari wa kwanza na wa pili.
Haleluya.
Genesis 27 verse 1 and verse 2.
Ye, wowe ufite Bibiliya uyisome kabisa.
27.
Ye.
Turasoma Itanguriro 27 umurongo wa mbere gushika kwa kabiri.
Amina.
Isaka ashaje, amaso yiwe asigaye abona ivyijiji, ahwihwisha gusa. Ahamagara imfura yiwe Esawu ati: "Ewe mwana wanje." Aritaba ati: "Sabwe." Aramubwira ati: "Raba ndashaje, sinzi umunsi ruzompitana."
Haleluya. Imana yacu ihabwe icubahiro kwa Kiswahili.
Amen.
Kwa Kiswahili Mwanzo 27:1 na 2 nasema: Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanaye mkubwa, akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Amen.
Amina.
Amen.
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Amen.
Umutwe w'amajambo wibuke Uhoraho mu busore bwawe. Haleluya.
Kichwa cha maneno, mkumbuke Mungu katika ujana wako.
Haleluya.
Amen.
Basi Imana yacu ni nziza.
Mungu wetu ni mwema.
Iri jambo ni ijambo rikomeye cyane rwose kuri twebwe turi ngaha mu ngoro y'Imana.
Neno hili ni neno lenye nguvu kwa sisi tulioko kanisani.
Ndizera yuko ngaha mu ngoro y'Imana abenshi turacyari bato,
Nina imani wengi katikati yetu tungali vijana,
kandi kuba turi bato ni byiza cyane rwose,
na kuwa vijana ni vizuri zaidi.
nibyo Imana ikunda cyane rwose.
Hayo ndiyo Mungu anayoyapenda.
Iragomba gukoresha abantu bakiri bato,
Mungu anapenda kuwatumia vijana.
nubwo bibonekana yuko ubu akenshi na kenshi urwaruka nk'abantu bakiri bato barimo barakoreshwa mu bintu bitameze neza,
Hata ingawaje sasa hivi inaonekana wale ambao ni vijana ama hawa ambao wamechipuka wanatumiwa kwa vitu ambavyo sio vizuri.
ariko kuva na kera no mu ntambara batwara urwaruka, batwara abantu bakiri bato,
Lakini tangia zamani hata kwenye vita vijana ndio walikuwa wanaingia huko.
ariko imbere yabo haba hariho abakuze.
Lakini mbele yao waliokuwa wakiwaongoza walikuwa ni watu wazima.
Nk'uko uyu munsi urongoye iri shengero murabona yuko arakuze,
Hata kama na kiongozi wa kanisa hili naye mnamuona ni mtu mzima,
hariho n'abandi kandi bakorana nabo nyine barakuze.
na kuna wengine wanaofanya naye kazi nao ni watu wazima.
Ni ibintu byiza cyane rwose.
Ni mambo mazuri zaidi.
Haleluya. Mbese no mu bindi, no mu bihugu bitandukanye dufate kuri iyi si,
Hata nchi fulani tukisema duniani hapa,
ahantu abantu bakiri bato bakunda gutwarwa mu ntambara,
vijana wengi hupelekwa kwenye vita,
bakunda gutwarwa mu bice bitandukanye, mu buzi butandukanye,
wanapelekwa kwenye sehemu fulani tofauti, kwenye kazi tofauti, wanakwenda kufanya kazi.
bakaza gukora. Murabona no mu ishengero yuko tuba dufise urwaruka.
Hata kanisani tunakuwa na vijana.
Basi ishengero ridafise urwaruka, ridafise abantu bakiri bato,
Kanisa lisilokuwa na vijana ama watu ambao bado ni wa umri wa katikati,
basi rirya shengero riba risigaje iminsi mikeya.
hilo kanisa linakuwa limebaki na siku chache.
Ndibaza murabona yuko murabona kenshi na kenshi ngaha muri Australia amashengero menshi cyane yarugaye,
Hasa hasa hapa Australia kanisa nyingi zimefunga.
amashengero menshi cyane nko ngaha muri Mildura ndazi amashengero ashika ane yose
Kwa mfano hapa Mildura kuna kanisa karibia 4 zote
zugawe kubera yuko abaja mwa rurya rusengero
zilifungwa kwa sababu waliokuwa wakiingia kanisani humo
bari bashaje, bagenda havamwo umwe, havamwo umwe agenda,
walikuwa wamekwisha kuwa watu wazima, walienda wakipita mmoja mmoja baada ya mwingine.
ariko nta rwaruka binjira mw'amashengero.
Kulikuwepo hakuna vijana ambao wanaingia kwenye madhehebu hayo.
Haleluya. Rero Imana iravuga rero,
Mungu alikuwa akisema,
aravuga ati wibuke gukora ibikorwa by'Imana.
Mungu akasema ukumbuke kufanya kazi zake.
Umusiguzi niwe wabivuze neza, aravuga ngo wibuke gukorera Imana mu gihe cy'ubusore bwawe.
Msiguzi ndiye huyu mhubiri ndiye aliandika. Akasema ukumbuke kumtumikia Mungu kwa ujana wako.
Dusomye mu Itanguriro, Isaka amaze gusaza, amaso yiwe ntabwo yari akibona,
Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo, Isaka alipokuwa mzee, macho yake yalikuwa hayawezi kuona tena,
kandi ngo nta n'ubwo yashobora no kuva mu nzu,
na pia alikuwa hawezi kuondoka nje ya nyumba yake kwa sababu alikuwa amefanya kazi nyingi, na alipofika uzeeni macho yake basi yakawa hayawezi kuona mara nyingine.
kubera yari yarakoze ibikorwa byinshi. Na amaze gushika mu busaza, amaso yiwe rero arahuma cyane rwose. Iyo amaso yawe amaze guhuma, basi ibikorwa biba bitangwe kugira iki?
Macho yanapokosa kuona,
Biba bitangwe ku ubusigaye gukora ibikorwa nyene byo ngaho nyene imbere yawe.
hapo unakuwa ni wewe mwenye kufanya kazi ambazo ziko karibu na wewe tu.
Haleluya. Mu mashengero dufise urwaruka rwinshi,
Makanisani mengi yana vijana wengi na tuna watu wa umri wa kati wengi.
dufise n'abakiri bato benshi. Kera turi hariya muri Afurika, abantu bipfuza gukora igihe ibikorwa by'Imana.
Tulipokuwa kule Afrika, waliokuwa wengi walikuwa wanatamani kufanya kazi ya Mungu.
Umuntu yaripfuza yuko yoba n'umujenama mu rusengero,
Mtu alikuwa anatamani angalau awe mwalimu msaidizi kanisani.
umuntu yaripfuza yoba abe n'umushingantahe mu rusengero,
Mtu alikuwa anatamani angalau awe mshauri kanisani, lakini ilikuwa haiwezekani.
ariko ntabwo byakunda kugira ngo bagutore ube umushingantahe mu rusengero.
Ili uchaguliwe kuwa mshauri kanisani,
Wabona yuko uri umuntu nyine ukomeye cyane rwose.
ulikuwa unajiona wewe ni mtu mwenye cheo fulani.
Haleluya. Ariko uyu munsi no kuza kuririmba, abaza kuririmba baza kuririmba bagoberewe.
Lakini leo hii hata kufanya kazi ya uimbaji, wale wanaokwenda kufanya uimbaji wanaimba wakawa wamesukumwa.
Uyu munsi tuvuze ati tugomba tugutore ube umujenama,
Leo hii tukisema tunakuchagua uwe Mwalimu msaidizi, hapo unaruka juu na kusema hapana.
urasimbuka arahira. Haleluya. Ubwa mbere na mbere ntabwo byari bimeze uko.
Wakati wa kwanza ilikuwa iko hivyo.
Wewe niwe washika imbere ukaza ukabwira umukozi akwegereye, niba ugomba kuba umushingantahe waramwegera umucenama, umucenama agaca yegera umudiyakoni, umudiyakoni agaca yegera mwalimu, mwalimu nawe agaca yegera pasiteri.
Wewe mwenyewe ndio ulikuwa unakwenda mbele, unafikia mtumishi ambaye yuko karibu nako we. Kama unataka kuwa mshauri, ulikuwa ukimkaribia mwalimu msaidizi, na mwalimu msaidizi anamkaribia semashi, na semashi anapeleka habari kwa mwalimu, na mwalimu naye anapeleka habari kwa mchungaji.
Kandi ntiwagenda kwa pasiteri mukuru,
Ulikuwa uruhusiwi kwenda kwa mchungaji kiongozi,
wagenda ku mupasiteri, ujya mu pasiteri kubera aba ari inzego zitandukanye.
ulikuwa unaenda kwa mchungaji yule ambaye anahusika, kwa sababu kulikuwa na ngazi fulani fulani ili ukaweze kufanya kazi ya Mungu.
Haleluya. Kugira ngo ushobore gukora igikorwa cy'Imana. Ariko
Lakini leo hii, leo ni pesa tu.
uyu munsi na amafaranga gusa. Bose twese turazi ko dukunda amafaranga, ariko ibikorwa by'Imana, mbega birihe ibikorwa by'Imana?
Wote tunapenda pesa, lakini kazi za Mungu, je, kazi za Mungu ziko wapi?
Ubuzima dufise ni ubw'akanya gatonya cyane rwose.
Uhai tulionao ni uhai wa muda kidogo.
Ukorera Imana ucyumva inkomezi, niwamara gusaza udashobora gusoma Bibiliya, niwamara gusaza udashobora kuza mu rusengero, ibikorwa byawe nta na hamwe bizaba bicyandikwa.
Umtumikie Mungu ukiwa una nguvu. Utakapozeeka, kama huwezi kusoma Biblia, utakapozeeka na huwezi kufika kanisani, kazi zako hazitoandikwa sehemu.
Haleluya. Imana yacu ihabwa icyubahiro. Haleluya.
Amen.
Umaze gukwiza imyaka 100.
Utakapofikisha miaka 100,
Haleluya. Reka dusome ijambo ry'Imana kandi dusomere Zaburi.
acha tusome neno la Mungu tena.
Dusomere Zaburi 90 ku murongo waho w'10. Haleluya.
Zaburi ya 90 mstari wake wa 10.
Twumvirize ijambo ry'Imana uburyo ritubwira.
Tusikie neno la Mungu linasemaje.
Haleluya.
Amina.
Tunasoma kitabu cha Zaburi 90:10 nasema, siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ubatili, mahala chapita upesi, tukatokomea mara.
Amina. Amina. Amina.
Amen.
Amina. Imana yacu ihabwa icyubahiro.
Amen. Amen.
Ngo iminsi yacu yo kubaho ngo ni iminsi, ngo ni imyaka 70.
Miaka yetu ya kuishi ni miaka 70.
Ugiriwe ubuntu ni imyaka 80.
Ukipata neema ni miaka 80.
Kandi muri iyo myaka ubu umaze kuba n'imyaka 80, nta kintu na kimwe kiba kikikubereye.
Na kati ya miaka hiyo, kama una miaka 80, hakuna kitu ambacho ni kizuri kwako tena.
Haleluya. Nta na kimwe kizakikuberera gatoya.
Kutakuwa hakuna kitu chochote kinachokupendeza.
Mutama Salvatore yahora yirukanka cyane rwose.
Mzee Salvatore alikuwa ni mzee mwenye kufanya mazoezi sana.
Yarirukanka nk'ibirometero, dufate nk'ibirometero 50.
Alikuwa akikimbia zaidi ya kilomita 50.
Ariko ubu ntabyo ayishobora.
Lakini sasa hawezi weza.
Haleluya. Imana ihabwa icubahiro.
Mungu apewe heshima yake.
Ariko Imana ihabwa icubahiro ko yakoreye Imana.
Lakini Mungu apewe heshima kwa sababu alimtumikia
Haleluya. Mu gihe cy'uburirimbyi bwiwe. Haleluya.
katika kazi ya uimbaji.
Haleluya.
Amen.
Mbega wewe urindiriye iki?
Wewe unasubiri nini?
Urindiriye iki wowe ufite imyaka 20, ufite imyaka 30, 40, imyaka 50, uracyagize iki?
Wewe uliye na miaka 20, 30, 40, miaka 50, unafanya nini?
Imana iragukeneye.
Mungu anakuhitaji.
Imana iragukeneye.
Mungu anakuhitaji.
Uyikorere.
Umtumikie.
Uyikorere. Reka gusamazwa n'iby'iyi si.
Umtumikie. Acha kuzubaishwa na ya ulimwengu.
Sindimo ndavuga ngo ureke gukora akazi, ariko ndagusabe muri izo projet urimo urakora, ni projet y'Imana uyishiremwo.
Sijasema uache kufanya kazi, lakini ni kuombe katika mikakati ulionayo, na mkakati mmoja kati ya mikakati yako uweke wa Mungu.
Haleluya. Imyaka tufite ngaha kuri iyi si ni mikeya gusumba iyo tuzoba muri janamu.
Miaka tulionayo duniani ni miaka michache sana.
Haleluya.
Amina.
Korera Imana ubu bigishoboka.
Mtumikie Mungu ikiwezekana, mtumikie Mungu mapema.
Korera Imana bigishoboka. Umuririmbyi yavuze ngo korera Imana ngo bigishoboka,
Mungu, mwimbaji alisema mtumikie Mungu ikiwezekana,
ngo ni umwanya ukiriho.
muda ukiwa bado upo.
Ntusamazwe n'iby'iyi si.
Usizubaishwe na ya ulimwengu.
Uravuga ngo uzokorera Imana ejo, ngo uzoja ntabwo kugira ngo ube pasiteri nuko haba hari izindi nzego runaka waciye.
Unaweza kusema utamtumikia Mungu kesho. Ili uwe mchungaji, kuna ngazi zingine ulizozipitia.
Haleluya. Ntabwo ishengero rizohaguruka ngo rihaguruke ngo riracaguye ntuze Desire ngo umupasiteri
Kanisa halitasimama na kumchagua Desire kwamba amekuwa mchungaji
atabanje guca mwa ziriya zindi nzego.
bila kupitia ngazi zile zingine.
Na ziri mwa ziriya nzego rero ategereza kuba arimo arakora ibikorwa.
Na kati ya ngazi hizo wanatakiwa kuwa wakifanya kazi.
Haleluya. Ntiwicare rero, wicare muhira.
Usikae nyumbani, na kazi sio ya uchungaji tu, na kufagia kanisani ni vizuri zaidi.
Kandi kazi ntabwo ari ubupasiteri gusa, no gukubura mu rusengero ni byiza cyane rwose. Uyu munsi turimo turabwira abantu baze gukura mu rusengero, umuntu agaca yiraba uburyo yambaye,
Leo hii tunaambia watu wafagie kanisani, mtu anajiangalia jinsi amevaa,
ariko hariya hanze ku dupica hariya usanga hari N'ibiki n'ibiki, abameze biba bimeze neza, ariko kandi iyo ari gusiga ko yakubuye mu ngoro y'Imana.
lakini huko Nje akipiga picha anasimama vile anataka, lakini angeacha amefagia kanisani mwa Mungu.
Haleluya! Imana yacu ihabwa icubahiro.
Amen.
Korera Imana, korera Imana.
Mtumikie Mungu. Mtumikie Mungu.
Nimuzane ivyiyumviro byanyu, mubizane kugira ngo dushobore kugira iki. Hari inzego nyinshi zikenewe ngaha mu ngoro y'Imana.
Leteni mawazo yenu kwa sababu kuna ngazi nyingi ambazo zinahitajika kanisani.
Haleluya! Mu kidiyakoni ntabwo abadiyakoni barakeneye abandi badiyakoni.
Katika masemashi kunahitajika masemashi.
Turakeneye abandi barimu, turakeneye abandi bapasiteri.
Tunahitaji walimu wengine. Tunahitaji wachungaji wengine.
Haleluya! Imana yacu ihabwa icubahiro.
Amen.
Nta bapasiteri dukeneye ngaha.
Je, hatuhitaji wachungaji?
Mutama wacu asigaje imyaka mikenya ko Bibiliya bivuga.
Mzee ana miaka kidogo, ndivyo Biblia isemavyo.
Nanje nsigaje imyaka 20 yonyine gusa niyo nsigaje.
Na mimi huenda ninabakisha miaka 20 tu.
Haleluya!
Amen.
Imana ihabwa icubahiro.
Amen.
Nsigaje imyaka 20.
Ninabakisha huenda miaka 20.
Haleluya!
Amina.
Ntimubone kurabude wenda mwibaze yuko rabude wenda ndashaje.
Msinione hivi mfikirie kivingine, mimi ni mzee.
Haleluya! Imana itugire neza.
Mungu atuhurumie.
Imana itugire neza.
Mungu atuhurumie.
Bamwe mwiyumvira ngo nta mvi ziriko, ariko
Wengine mnajiambia kwamba hana mvi.
haleluya!
Amina.
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Amen.
Dukorere Imana, Imana iradukeneye cyane rwose.
Tumtumikie Mungu, Mungu anatuhitaji sana.
Ukorere Imana ucyumva yuko bishoboka.
Umtumikie Mungu ukiwa unasikia bado inawezekana.
Ni benshi, ni benshi, ni benshi bipfuje gushika kuri uyu munsi ariko ntibahashitse.
Ni wengi waliotamani kuiona siku ya leo lakini hawakuweza.
Ni benshi bipfuje gukorera igikorwa, bipfuje gukora igikorwa cy'Imana ariko ntibyashobotse.
Ni wengi waliotamani kufanya kazi ya Mungu lakini haikuwezekana.
Ariko wewe uhawe opportunity uyu munsi.
Lakini wewe umepewa nafasi leo.
Haleluya!
Amina.
Haleluya!
Amina.
Ngaha abantu badakora akazi ngaha,
Wasiofanya kazi kati yetu hapa,
nkungaha nk'ubu umuntu yoza akavuga ati jewe mfite ishirahamwe kanaka,
na mtu mmoja akitokea na kusema mimi nina shirika fulani,
agahagarara ngaha akavuga ati ndimo ndakenera abakozi 10,
akusimama na kusema ninahitaji wafanyakazi 10, na pia hautofanyishwa mtihani,
kandi nta interview uzokora, ati wewe gusa uzoza kandi ntabwo bisaba experience yariyo yose.
wewe utakuja na haihitaji uzoefu wowote.
Aha ngaha ndibaza ko benshi cyane bohaguruka ngaha.
Walio wengi nafikiri hapa tutasimama kweli,
Haleluya! Ariko uyu munsi turimo turarira,
lakini leo tunatoa machozi, kanisa limejaa,
ishengero riruzuye. Haleluya! Abadiyakoni ntabwo batosheje.
masemashi hawatoshi,
Haleluya! Abadiyakoni ntabwo batosheje mu rusengero.
masemashi hawatoshi kanisani,
Haleluya! Abantu abapasiteri ntabwo batosheje mu rusengero.
na wachungaji kanisani hawatoshi.
Hari igihe kenshi na kenshi mubona twicaye ngaha mukavuga ati ya ni benshi,
Kuna wakati mwingine mnatuona tumekaa mnasema tu ni wengi, kanisa ni dogo.
ishengero ni ritonya. Haleluya!
Amen.
Imana iragomba yuko twese twoba abakozi twese.
Mungu anahitaji wote tuwe watumishi wake.
Haleluya! Muravuga ngo mbega ngo nitwa abapasiteri twese ngo ninde azobwira uwundi. Haleluya!
Mnasema wote tukiwa wachungaji, nani ataambia mwingine?
Red Cliffs hariho tuba turungika abapasiteri hariya.
Kule Red Cliff kuna sehemu tutaagiza wachungaji huko.
Urabona? Turafise mebini turungika abandi bapasiteri.
Tuna mebine tutatuma wachungaji huko,
Haleluya! Baze kuvuga ijambo ry'Imana hariya.
waende wakahubiri huko.
Imana itugirire neza.
Amen.
Uhaguruke ukorere Imana ubikibasha.
Uanze kumtumikia Mungu ikiwa bado unaweza.
Haleluya!
Amen.
Imana nayo izotugira neza muri byose.
Na Mungu naye atatutendea vizuri
Une wakorera Imana ukayikorera Imana mu kuri no muri mpwemu.
utakapomtumikia Mungu kiukweli na kiroho.
Turizera yuko ijambo ry'Imana mwaryumvishije,
Tuna imani mmesikia neno la Mungu,
kandi turizera yuko wenda nk'uko mwarimu yabivuze mutakurikiranye jewe, ariko mwakurikiranye ijambo ry'Imana ry'uko rivuga.
na kama vile mwalimu alisema mwanzoni, hamukufuatilia sisi, mlifuatilia neno la Mungu linavyosema.
Ariko wiyumvire wewe aho wicaye ngaha,
Ufikirie wewe pale ambapo umekaa, umtumikie Mungu katika ujana wako.
ukorera Imana mu gihe cy'ubusore bwawe. Niba uri umukobwa wicaye muhira,
Kama ni kijana uko nyumbani,
abahepi turabakeneye muri korale,
kama wakina Hepi mnahitajika kwenye kwaya,
turabakeneye kuza kutubwira ijambo ry'Imana.
tunawahitaji mtuhubiri neno la Mungu.
Mama Abigail turagukeneye mu ntuzenya hariya muri ntuza mu badiyakoni.
Mama Abigaili tunakuhitaji kwa masema shikule.
Hariya papa nani, Papa Abigail arakenewe hariya mu ba
Papa Abigaili unahitajika kule kwa walimu.
Imana itugire neza.
Amen.
Muvyumva yuko mengo ni nk'umupfinatwe, ariko ni ikintu gikorwa gikomeye cyane rwose,
Mnasikia kama ni kutania, lakini ni kazi yenye nguvu zaidi.
ni ikintu uzohemberwa.
Ni kitu utakachopewa zawadi.
Haleluya. Murabona kuba mpagaze jewe, kuba mpagaze ngaha imbere,
Mimi nikiwa nimesimama hapa mbele, nimeandikisha mbinguni.
nandikishije mu ijuru. Ndashima Imana yo mu ijuru yuko uyu munsi iwuzi, kandi yuko uyu munsi Imana izokubwira yuko uyu munsi hari hahagaze umuntu arimo arakubwira yuko woza gukorera Imana.
Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa kuwa siku hii anaifahamu. Na nina imani Mungu atakukumbusha siku hii kulikuwa kumesimama mtu na alikwambia uende umtumikie Mungu.
Haleluya. Hagisigaye iki? Ugifise inkomezi.
Ukiwa bado una nguvu.
Imana iduhezagire kandi Imana ibagirire neza muri byose.
Mungu atubariki na Mungu atendee vizuri katika yote.
Turarangije.
Tumemaliza.
Nifuza yuko rero ndagusabe wewe wicaye mu ntebe,
Ninaomba kwako wewe ambaye umekaa huko kwenye kiti, tunakwenda kusimama.
tugiye guhaguruka, tugiye guhaguruka.
Tunakwenda kusimama.
Haleluya.
Amen.
Tugiye guhaguruka.
Tunakwenda kusimama.
Umutima wawe,
Moyo wako uchague
ucagure zirya projet wapanze,
ile mipango uliyopanga,
ni projet y'Imana uyishiremo.
uweke na mpango wa Mungu.
Utangure ejo cyangwa utangure uyu munsi nyene, kubera ntabwo uzi iminsi, ntabwo uzi ikiri imbere y'iminota 5 imbere yawe.
Uanze kesho ama uanze leo, kwa sababu haujui kitakachofanyika ndani ya dakika 5 mbele zako.
Korera Imana, Imana izokugira neza.
Mtumikie Mungu na Mungu atakutendea vema.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Ni bande bibuka ijambo ry'Imana twize ejo muri ku munsi wa Mungu?
Ni wangapi wanakumbuka neno tulilojifunza Jumapili iliyopita?
Haleluya.
Amen.
Kirimwo icyo nacyo nyene kirimwo mu bintu cyo kubohoka.
Nalo limo ndani.
Abantu benshi cyane barimo barananirwa gukora ibikorwa by'Imana kubera baboshwe.
Watu wafunguliwe, watu mnashindwa kufanya kazi ya Mungu kwa sababu mmefungwa.
Abantu baraboshwe.
Watu wamefungwa.
Ejo bundi twarumvise ijambo ryari rikomeye cyane gose, nibaza yuko uyu munsi
Majuzi tulisikia neno lenye nguvu, na nafikiri leo hapa kanisani, kwa sababu neno tuliosikia Jumapili iliyopita,
ngaha mu ngoro y'Imana kubw'ijambo twumvise ejo bundi, nizera yuko uwutaje kw'indwi yarenganye yarahombye cyane gose.
ambaye hakufika wiki iliyopita alikosa kitu kweli.
Haleluya.
Amen.
Kw'iki jambo ryo kubohoka,
Tulifunzwa kuhusu neno kufunguliwa,
kandi abantu benshi cyane bavuye ngaha babohotse.
na walio wengi walitoka hapa wakiwa wamefunguliwa.
Niba bavuye ngaha utabohotse,
Na kama ulitoka hapa bila kufunguliwa
ukaba wavuye ngaha n'inzankano zawe,
na ukatoka hapa na kutokupenda wengine kwako,
canke ukaba waravyumvishije hanyuma ukumva ubwoba uri ngaha mu rusengero, hanyuma ushitse hanze ugaca wongera ukabitora,
na kama ulisikia ukasikia woga ukiwepo kanisani na ulipofika nje ukaokota tena,
Imana iracicaye ku ntebe y'imbabazi.
Mungu bado yupo kiti cha huruma.
Haleluya.
Amen.
Uyu munsi n'umunsi tugiye kwibuka igihe Yesu yatanga umubiri wiwe
Leo ni siku tutakumbuka jinsi Yesu alivyotoa mwili wake
n'igihe yatanga amaraso yiwe kugira ngo agupfire wewe.
na wakati alitoa damu yake ili akufie wewe.
Nizere yuko wabohotse ku mutima wawe.
Nafikiri ulifunguliwa kwenye moyo wako.
Ariko kandi niba ku munsi wa Mungu atariho wari uri,
Lakini pia kama Jumapili ulikuwa haupo,
basi urahawe kaze kugira ngo
unapewa karibu
ushobore kubohoka mu mutima.
ukaweze kufunguliwa kwenye moyo wako.
Kandi niba hari ibyo watowe, niba hari warumvishije ubwoba ngaho, warumvishije ubwoba hanyuma ukaza ukihana, hanyuma usohotse hanze ukongera ukabitora,
Na kama ulisikia ukasikia woga ukatubu, halafu ulipofika nje ukaendelea nayo
hanyuma ukaba ukibifise,
na bado unatembea nayo,
Uwiteka arakurindiriye.
Mungu bado anakusubiri.
Turasabye duhaguruke.
Acha tusimame. Korera Imana ibindi nukubesha, maze wirabire ibanga ryo kunesha.
Haleluya.
Iyo Uwiteka ahinduye amateka, abantu nabo bahindura amajambo.
Turasaba niba ukeneye inkomezi z'Imana kugira ngo
Kama unahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu,
niba ukeneye inkomezi kugira ngo ushobore gukorera Imana,
kama unahitaji uwezo wa Roho Mtakatifu ili ukamtumikie Mungu, kama kuna kitu kilichokufunga ukashindwa kumtumikia Mungu,
niba hari ikintu ubona cyakuziziye cyane rwose kikubuza gukorera Imana, niba hari amajwi wumva arimo arakubuza akubwira ngo ibi bintu ngo ntabwo Bishobora.
Kama kuna sauti zinazokuambia kwamba haya huyawezi,
Uyo ni Satani arimo aratuma udashobora gutera imbere.
huyo ni shetani anayekufanya usiendelee mbele.
Haleluya. Utera intambwe imbere.
Upige hatua mbele.
Yesu yavuze ngo tera intambwe imwe yonyine gusa, ngo izindi 99 nzoziguterera.
Yesu alisema piga hatua moja tu na nyingine 99 nitapiga mwenyewe.
Haleluya. Satani nakubeshe mu mutima wawe, akubwire ngo ibyo ibikorwa urimo urakora ngo birakwiye.
Shetani asikudanganye moyoni mwako na kukwambia kwamba kazi uzifanyazo zinatosha.
Hari impano nyinshi cyane Imana yatanze.
Kuna karama nyingi Mungu alizozitoa.
Urahawe ikaze kugira ngo dushobore gusenga hamwe.
Unakaribishwa ili tukaweze kuomba pamoja.
Hari benshi bafise ivyiyumviro biva kwa Satani,
Kuna wengi walio na mawazo yatokayo kwa shetani
banka kumvira ijambo ry'Imana.
wanashindwa kusikiliza neno la Mungu.
Imana yacu ihabwa icubahiro.
Amen.
Ijambo ry'Imana yatubwira yuko yani kutumvira ijambo ry'Imana ngo bingana nuko uri umurozi.
Neno la Mungu linatuambia ya kwamba kutokusikiliza neno la Mungu inalinganishwa na sawasawa na kuwa mchawi.
Haleluya.
Amen.
Muze mubisome hajya nyene muri Samweli 15:22 gushika kuri 24.
Usome pale pale kitabu cha Samueli 22 mstari wa
Muzobona ukutumvira ico bisobanura.
mutasikia kutokutii sauti ya Mungu inavyoeleza nini.
Haleluya. Ndizera ngaho uri hari ijwi ririmo rirakubwira
Hapo ulipo kuna sauti inayokuambia
yuko wahevye igikorwa kanaka wahora ukora.
kwamba uliacha kazi ya Mungu fulani uliyokuwa ukiifanya.
Hari ibikorwa, hari abahora bakora ibikorwa ngaha mu ngoro y'Imana
Kuna waliokuwa wakifanya kazi za Mungu hapa kanisani ambao wapo wanarudi.
barimo barasubira inyuma. Haleluya.
Amen.
Ngo twatanguye urugendo turi benshi, ngo benshi muri twebwe barimo barasubira inyuma.
Kwamba tulianza safari tukiwa wengi na wengi wameanza kurudi nyuma.
Haleluya. Tera intambwe, tera intambwe, tera intambwe.
Piga hatua, piga hatua, piga hatua.
Gutera intambwe kwawe uzobunesheje Satani, uzobunesheje ajya amajwi arimo arakubwira yuko icyatumye uva mwa birya bikorwa
Kupiga hatua kwako utakuwa umemshinda shetani, utakuwa umeshinda sauti hizo zinazokwambia ya kwamba kilichokufanya uache kazi zile
yuko cyagukomerekeje ku mutima.
kwamba kilikuumiza moyoni.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Imana itugirire neza.
Mungu atutendee vyema.
Reka dusaba abakozi b'Imana muze ngaha dusenge Imana.
Tuwaombe watumishi wa Mungu mfike tuombe Mungu.
Tugiye gusenga Imana kubera ko nukurokora umwanya.
Tunakwenda kuomba Mungu kwa sababu ya muda.
Haleluya.
Amen.
Reka dusabe pasiteri mukuru asenga Imana kubw'aba bene data.
Tumuombe mchungaji kiongozi aombe Mungu kwa ajili ya hawa ndugu zetu.
Imana ibahezagire.
Senga Imana. Uhoraho Mana yacu uri mu ijuru, iyo dusomye ijambo ryawe ritubwira ngo bari mwebwe mwisuzuma, ngo mbega ntimwiyizi. Mwami egome, iyo dusomye ijambo ryawe ritubona yuko egome ijisho ryawe ribona ibyihishije iby'indi kuzimu, rikabona n'ibyinyegeje mu bitandara. None aba nabo Mwami bamaze kwisuzuma, nico gituma Mwami bavuye ku ntebe bari bicayeko, hanyuma baraza barafukama, kandi bafukamiye Imana yo mu ijuru, imwe yaremye ijuru n'isi, imwe yaremye ibintu byose biri kuri iyi si, imwe yavuga ati iki nikibeho kikabaho, uhereye ku biyaga, ku bikoko, ku vyikwega inda hasi n'ibiguruka mu kirere n'ibyatsi. Mwami, ibyo byose byavuye mu ijambo ryawe, niyo Mana bafukamiye. None Mwami wacu uri mu ijuru, nubagirire imbabazi kuri buri kintu cyose. Mwami wacu uri mu ijuru, egome baje bagusaba ko imbabazi kugira ngo baharire, kandi urabazi imitima yabo urayisobanukirwa. Mwami egome, turasengeye Mwami wacu uri mu ijuru, n'abo Satani yakomanaje umutima kugira ngo ntibashike Mana yo mu ijuru kuri kino kirago kugira ngo bafukame, ariko Mwami ubahe guca bugufi imitima yabo, ubahe kubona ko bakwiye Mwami egome guca bugufi, hanyuma bakagufukamira. Ndagushima kuri Imana, ndagushima kugira neza, ndagushima kandi kuri Imana iharira. Yesu umaze kuva mu ijuru ukaza mu isi, ukagirirwa nabi, Yesu igihe kikagera ukabambwa ku musaraba, ugacumitwa icumu ryo mu rubavu, niho twarose gukira indwara z'imitima n'iz'imibiri. Mwami umaze guseseka amaraso n'amazi, niho twarose gukira. None aba nabo turasabye ngo bose n'amaraso yawe, hanyuma Mwami cyatuma utabemera ikugweho, hanyuma Mwami ubemere. Urakoze kubagiriye imbabazi kandi kubejeje, tubisenze twizeye mu izina ryawe ryera Yesu Kristo, amen.
Reka amazi y'ubugingo anendemo, reka mwe muyera bariwaganze,
Icubahiro.
Mungu wetu apewe heshima.
Ni aba babiri bonyine gusa bari bagomba gusa yuko bagomba kuzokora ibikorwa vy'Imana.
Ni hao wawili tu ndio walikuwa wanahitaji waje wafanye kazi ya Mungu?
Ni aba babiri bonyine gusa bagomba kuzoja mw'ijuru.
Je, ni hao wawili tu ndio wanahitaji kwenda mbinguni?
Imana yacu ihabwe icubahiro.
Mungu wetu apewe heshima yake.
Mw'ijuru ngo mw'ijuru ntabwo ari ugupfa gukandagirayo,
Mbinguni si kukanyaga kanyaga tu.
ni uko hari ibikorwa kanaka uzosaba yuko uzoba warakoze.
Mbinguni ili ufike kuna kazi fulani utahitaji kuwa ulizifanya.
Hariho igihe kenshi na kenshi twiyumvira yuko arabura ibikorwa vyiza ari ukuza kugira iki, ari ukuza kuba kuvuga ubutumwa ngaho imbere.
Haya, kuna wakati mwingine tunafikiria kazi njema ni kuja kuhubiri neno la Mungu hapa mbele.
Ariko reka ndakubwiza ukuri, n'ibikorwa vyiza atari Imana ibigukoresheje ntabwo ushobora kubikora.
Nikwambie ukweli, na kazi yoyote ile njema kama Mungu hajakutumia huwezi kufanya.
Haleluya. Kubw'ivyo rero Imana yo mw'ijuru ibahezagire,
Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki,
kandi ihezagire kugiye gufata intambwe yo kugira iki, kuza gukora ibikorwa vy'Imana mu ngoro y'Imana.
na Mungu ambariki yule anayekwenda kupiga hatua ya kufanya kazi ya Mungu.
Turipfuza mu ngoro y'Imana hari ibikorwa vyinshi cyane.
Tunatamani wafanya kazi kanisani mwa Mungu, kuna kazi nyingi.
Ijambo ry'Imana riravuga ngo mu murima w'Imana hari ivyimburwa vyinshi,
Neno la Mungu linasema kwamba shambani mwa Bwana kuna mazao mengi, mavuno mengi,
ariko ngo abavyimbura ni bakenya cyane rwose.
lakini wavunaji ni wachache sana.
Haleluya.
Amen.
Kandi turwanire igitsibo.
Tushindanie taji,
Icyo gitsibo rero ntabwo uzogihabwa utagikoreye.
na taji hiyo hutopewa pasipo kuitumikia.
Haleluya. Imana ibahezagire.
Mungu awabariki.
Murakoze. Amen.
Asante, asante.
Haleluya. Ayandi mashi menshi. Imana ihezagire umukozi w'Imana Pastor Jean Paul
Abariki mtumishi wa Mungu Pastor Jean Paul ambaye ametupatia neno la Mungu.
atugaburiye ijambo ry'Imana. Rero mu mwanya reka tuvuga ijambo ry'Imana, hari ikintu kimwe niyumviriye.
Kipindi anasema neno la Mungu, na kitu ambacho nifikiria.
Igihe asengerwa mu pastori, atarasengwa mu pastori, baravuganye nawe bamubwira ati: "Rero reka ube pasitori tugusengere."
Kipindi unaambiwa mtumishi wa Mungu, kabla mtumishi wa Mungu hajaombewa, nasema tuache kwa pastor tukuombee.
Hanyuma arabyanga, avuga ati: "Jewe naho vyogenda gute ntabwo nzoba umupasitori."
Alafu anakataa. Anakataa ngaseme hata mimi pande mchiko siwezi kuwa pastori.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Ariko uno munsi ahagaze hano imbere y'Imana,
Lakini siku ya leo hapa mbele za Mungu anatumikisha nguvu zake zote na nguvu.
akoresheje impwemu zose afise n'inguvu, avuga ati: "Ahubwo ngo mwese mw'abapasitori namwe."
Na sasa katika nyote mkoa wa pastori.
Imana ishimwe cyane. Ni kuvuga ko yinjiye, amaze kwinjira hari ibyiza yasanzeyo.
Amen. Nikasema hata ameingia, alipoingia na mambo mazuri ambayo alipata yamo ndani.
Imana ishimwe cyane.
Amen.
Rero agomba ko namwe muronka ibyo byiza.
Na hata mwenyewe mpate mambo mazuri.
Imana ishimwe cyane. Rero kubw'ibyo Imana imuhezagire, atugaburiye ijambo ryiza cyane kandi ritwubaka, ritera n'inguvu.
Amen. So kwa hivyo Mungu ambariki. Ametupatia neno nzuri sana. Tena linatujenga ambayo tunapata na nguvu.
Ntiturabe abarabira mu idirisha gusa,
Tushangae tuko katika dirisha tu.
ariko dutere ikirenge twinjiremo natwe, kuko hari ibintu bimwe utazokwigera umenya
Tupige hatua tuingie ndani na sisi. Na vitu ambavyo hauwezi hata kujua kama haujapiga hatua uingie na wewe.
udateye ikirenge ukajamo nawe ukabyibonera, ugakoresha ukwizera, ukavuga ati: "Imana ibindi byose yobikora."
Unaojionea moyo peke. Ukasema, ukatumikisha imani yako, usema ati Mungu ndio utatenda haya.
Kubw'ibyo tuguma tubandanye, dusabe Pastor Katemba ashikane imbere.
Hata tuombe Pastor Katima fika hapa mbele
Hari ubutumwa agomba dushikirize.
na habari anataka kutufikishia.
Kaze cyane.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sote tuko hapa,
Are we here, all of us?
Twese turi hano.
kila mmoja, sio kwa